Kutoka kwenye upande wa wachezaji, nadhani mechi ya mwisho baada ya mechi na Zambia, wachezaji wengi walikuwa na masikitiko kwa sababu wengi waliamini kwamba tungeweza kupata ushindi, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo.
Yes, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana na tuko hapa kuchambua mchezo wa leo Taifa Stars dhidi ya DR Congo, mchezo wa AFCON 2024 ukiwa ni mchezo wa mwisho. Dani, mambo vipi?
Poa poa, mambo shwari.
Kama kawaida. E bana, leo bwana, karata yetu ya mwisho dhidi ya Congo na ni washikaji zetu sana.
Mm.
Tumeona vilabu vyetu vikienda sana kuchukua wachezaji pale.
Mm.
Tunakutana kwenye majukumu ya kitaifa.
Kwa lugha fupi tunafahamiana.
Tunafahamiana huku namuona Inonga Baka, lakini Mayele ndio wote wanacheza.
Eh, Fisto Kalala Mayele, yeah.
Fiston alishacheza ligi yetu, lakini hata Inonga bado anaendelea kuitumikia Simba, si ndio?
Yeah, Samata pia alishacheza ligi yao.
Bwana TP
Kumbukumbu hizo. Samata alipita TP Mazembe 2015 anakuwa tuzo ya mchezaji bora Afrika akiwa na TP Mazembe.
ndio
Kwa hiyo wale ni watu ambao tunafahamiana. Sasa hivi tuna Shaibu japo hajaitwa kwenye national team, yuko Motema Pembe, na sisi huku tuna kina Max Nzengeli, kina Lomalisa.
tunafahamiana, ndio yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana kiufupi.
Sawa, kwa dakika chache hebu tuweze kuchambua mchezo wa leo ambao ni mchezo watu wengi wameonekana kuwa na matumaini ya kama ulivyosema mwanzoni tunafahamiana.
Mm.
Sasa tunaenda kwenye mchezo ambao ni wa mwisho, karata yetu ya mwisho ya leo.
Mm.
Toka tumeanza na Morocco, Zambia na sasa tunaenda kwenye mchezo wa Congo.
Kongo. Mm.
Tathmini zako zikoje?
Kinachonipa matumaini na kitu pekee ambacho naweza nikasema kinanipa sababu, ukiangalia zile probability result, yani matokeo ya ubashiri ya watu wengi yanaonyesha kwamba Tanzania wanatupa ushindi mbele ya Kongo.
Ndio. Ah?
Kwa hiyo ndio uamini nyota njema inaonekana alfajiri.
Ah.
Lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikakisema ama nikakizungumza kwenye huu mchezo, moja, tunaenda kucheza mchezo ambao tunaingia kwenye game na watu ambao tunafahamiana.
Ndio. Ndio.
Yaani sio watu ambao tunasema labda ni wageni sana au hatujacheza nao muda mrefu, ni watu ambao tunakutana nao. Tushakutana nao kwenye hii national team full, tushakutana nao kwenye michezo ya mwisho tulicheza hapa nyumbani Tanzania, mchezo wa Achani, ambapo hii ni kwa wachezaji wale ambao wanacheza ndani.
Yeah. Yeah. Ndio.
Pia tulikutana nao na walipata ushindi, I think ni goli 1-0 dhidi ya Tanzania ambao ni chana wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani.
Ndani tu. Ndio. Ndio.
Lakini licha ya hivyo tumekuwa na ile kitu tunasema muuziano wa wachezaji. Maanake baadhi ya wachezaji wa Kongo wanajua vyema mazingira ya Tanzania na kuna namba wachezaji wa Tanzania ambao wanajua vyema mazingira ya Kongo.
Yeah. Sawa.
Hii kiufupi tunasema ni kama mechi ambayo inawakutanisha watu wawili ambao ni nasema ni wanafahamiana.
Ndio.
Nitumie lugha hiyo itakuwa ni fasaha zaidi.
Okay.
Wanafahamiana. Lakini pia ukiangalia kwenye zile FIFA ranking, ukianzia CAF ranking, FIFA ranking, Kongo ametuzidi.
Ndio. Sawa.
Umenielewa? Lakini pia ukiangalia hata kwa ile individual player, yani mchezaji mmoja mmoja, Kongo wana wachezaji wengi ambao ni bora kupita sisi.
Okay. Moja, moja. Okay.
Lakini pia Kongo ina namba kubwa ya wachezaji ambao wanacheza Ulaya.
Ndio.
Tofauti na sisi Tanzania, wapo ambao wanacheza Ulaya lakini kwenye ligi ambazo sio zile ligi ambazo zinafuatiliwa sana au sio ligi zenye ushindani sana.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye lineup ya Kongo, wachezaji wengi wanacheza Ulaya kwenye ligi zile ambazo ni shindani. Kwa hiyo hii moja kwa moja nakupa sababu ya kwamba, na ndio maana hata Kongo wanaamini kwamba wao ni bora kupita Tanzania.
Okay. Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawa kinawapa sababu ya wao kuwa ni bora, sisi Morocco alitufunga bao 3, lakini wao Morocco alikuwa anaomba mpira uishe.
Ndio.
Yaani sare ya 1-1 na huku Morocco akiomba mpira uishe, maana kwamba walimzidi.
Ndio. Ni Zambia au ni Morocco?
Zambia ndo alicheza na sisi tukatoka naye 1-1 pia.
Moja moja ndio.
Na upande wa pili Morocco dhidi ya DRC Congo nao walitoka 1-1.
Ah, okay, sawa, moja moja moja, okay.
Kwa hiyo lakini pia kwenye akili yake DRC Congo kuna kitu ambacho kinagonga kama alert tunasema.
Okay.
Yaani kama kuna alarm ambayo inamkumbusha, yaani kuna nyakati anatuchukulia sisi kama underdog kwake.
Okay.
Lakini kuna alarm inacheza na anamwambia kumbuka Zambia alifanywa nini.
Ndio.
Si umenielewa? Kuwa hawa watu wanabadilika kadri ambavyo mchezo unakuwa unaenda.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kiufundi on pitch dakika 90 Kongo ukiwaangalia tunaweza kubato nao.
Ndio.
Lakini nje ya uwanja kwa ile individual player ukiangalia uwezo wa wachezaji wao na sisi unasema Kongo ametufunga. Yaani nje ya uwanja ukipewa status ama ukipewa sifa za hizi, Kongo bingwa mara mbili wa CAF.
Okay. Ndio.
Sisi hatujawahi hata kuchukua CAF. Sisi hata kuvuka group stage hatujawahi.
Hatujawahi.
Hata kupata ushindi hatujawahi.
Ndio.
Tumeshiriki mwaka 1980 hatukupata ushindi, 2019 hatukupata ushindi hata game moja, 2023 ambao tupo 2024 hii hatujapata ushindi hata game moja.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo huenda ikawa tukaandika historia mpya ndani ya michuano ya AFCON ya kwamba tulipata ushindi wetu wa kwanza mwaka 2024 kwenye michuano ya mwaka 2023 kwenye michuano ya AFCON kupitia Kongo.
Na 24. Mm.
Manake group liko wazi.
Okay.
Group lina timu 4 na kwenye hili group kila timu ili iweze kufuzu kwenda kwenye hatua ya 16 bora inategemea michezo ya mwisho.
Mm. Ndio.
Yaani Morocco ana pointi 4.
Oh.
Si umeelewa?
Mm.
Anafuata Zambia na pointi 2, Kongo na pointi 2, Tanzania na pointi 1.
Ndio.
Kama endapo Zambia, Morocco akimfunga Zambia, I think Morocco atakuwa na pointi 7.
Ndio. 7.
Manake na Tanzania tukimfunga Kongo tunakuwa na pointi 4. Kwa hiyo tunaondoka sisi na nani kwenda kwenye 16 bora.
4. Okay.
Kama Kongo atatufunga sisi, manake anafikisha pointi, ana sasa hivi ana pointi 5.
Ndio. Inakuwa ni ya, ndio anakuwa na pointi 5
Umeelewa? Alafu pia Morocco akafungwa na nani? Akafungwa na Zambia.
na Zambia.
Manake Morocco anakuwa na pointi 5 na Kongo na pointi 5. Kwa hiyo 16 bora anaondoka nani? Zambia na Kongo. Kwa hiyo timu zote zina nafasi kwenye mchezo wa leo.
Okay. Sawa.
Na hicho ndo kitu pia ambacho pia kinazidi kuweka ugumu kwenye hili group. Yaani mpaka naweza nikasema kwamba ni group pekee ambalo mpaka michezo ya mwisho hakuna mtu ambaye amekata tiketi ya kuingia kwenye 16 bora.
Mm. Ya kuingia
Yaani kila mtu yupo kwenye ile stage ya kusema kwamba liwalo na liwe.
naliwe.
Yaani mchezo wa mwisho ni kufa ama kupona nipate matokeo.
Okay, sawa. Tunaingia Tanzania tukiwa na mwalimu msaidizi. Tunajua Ambrose Chaliweza.
Hemed Morocco.
Lakini tumemsikia Mbwana Ali Samatta akisema wao kama wachezaji wanaenda kuona mchezo ni kama fainali. Bila ya mwalimu mkuu, tuko na mwalimu msaidizi, bado haiwezi ikawa psychological wachezaji inawagharimu. Mm.
Nikukumbushe binafsi yangu kinaambia performance ambayo Tanzania walicheza dhidi ya Morocco wakiwa na Adel Amrouche kama kocha mkuu na performance ambayo Tanzania walicheza dhidi ya Zambia wakiwa na kocha msaidizi Hemed Morocco.
Mm. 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 Mm.
Naweza nikasema performance ambayo walionyesha dhidi ya Zambia ilikuwa ni bora kuliko ile ambayo walionyesha wakiwa na kocha mkuu.
Okay.
Mbili, national team sio club.
Oh.
Elewa hicho kitu.
Mm.
National team sio club.
So proud. Mm.
Selection ikishafanyika national team, hata wewe una uwezo wa kupanga kikosi.
Okay.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Mm.
Kwa sababu Adel mazoezini alikuwa na hawa wachezaji kabla ya kupigwa banning ya mechi 8 na CAF, lakini pia watu ambao walikuwa nao kwenye benchi la ufundi unamzungumzia Morocco pamoja na Juma Mgunda.
Mm. Mgunda.
Kwa hiyo ukiangalia hawa watu wawili ni watu ambao tayari wanajua nini ambacho kinatakiwa kufanya. Lakini kitu kingine pia hawa watu wawili Mgunda pamoja na Morocco sio wageni kwa hawa wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunaona performance ilikuwa nzuri kwenye mchezo dhidi ya Zambia japo hatukupata matokeo, lakini ukiangalia tulikuwa na performance nzuri sana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kukosekana kwa Adel kwangu sioni kama ni pigo. Japokuwa ukiangalia ukiingia in deep katika football manake tayari ni pigo, kwa sababu tulimtrust tukampa timu na timu imeenda kwa mtu ambaye hatukumtrust, tulimtrust kama assistant, lakini leo anaenda kusimamia timu kama head coach.
Mm. Yeah. Yes.
Kwa hiyo tayari kuna kwenye zile nafsi za wachezaji, kuna nafsi za wachezaji zinakuwa za aina hizi, aina mbili.
Yes. Mm. Ndiyo.
Kuna wale ambao anaamini angekwepo Adel ningecheza, sio umeelewa, ila yuko Morocco sichezi.
Mm. Mm. Mm.
Mmoja kati ya watu ambao wanaweza kukumbwa sana na iko kitu namzungumzia Chazi Mobwa.
Okay.
Na moja kati ya mtu ambaye alikuwa anapendwa sana na Adel. Lakini kitu kingine ambacho kama ulikuwa ukioni, Adel pia alikuwa na kitu ambacho tunasema kama kuwapa sana kipaumbele wachezaji wake ambao anawasimamia.
Mm.
Adel ujue licha tu ya kuwa kocha pia ni wakala wa wachezaji.
Okay. Mm.
Na siku moja nitakupa pia sakata la yeye kutokumuita mtu kama Clement Mzize na sakata lake pia na Simon Msuva. Nitakupa siku moja.
Okay.
Lakini kikubwa ni kwamba sioni kama inaenda kuwa moja kati ya kitu ambacho kinaenda kuleta madhara moja kwa moja kwenye kikosi kukosekana kwa Adel. Na kwa taarifa tu ambazo mimi ninazo kupitia jarida moja la inaitwa The Sun liko pale Uingereza, limeshachapisha chapisho ambalo linasema kwamba baada ya kocha wa timu ya taifa Tanzania Adel Amrouche kufungiwa na CAF mechi 8, tayari shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania limeshaachana naye kabisa kupitia The Sun nchini Uingereza.
Okay. Mm. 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 Kweli. Kwa hiyo ashatemwa kabisa.
Ashatemwa.
Okay.
Lakini pia kilichokuja kuuma zaidi ni baada ya CAF kuwapiga tena faini ya euro 10,000, si ndio?
Yeah. Ndio. Yeah.
Ambao kibongobongo ukipiga kwenye mahesabu inakuja ni kama milioni 25 point, kama milioni 25 na laki tano na point something.
27 hivi. Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo tayari ameshatia shirikisho hasara, lakini pia tayari yeye mwenyewe ameshafungiwa, maana tayari ametuangusha Watanzania kwa kulingana tu na yeye kutokuwa na mipaka ya uzungumzaji wake.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunasema kiufupi ni kwamba hiki ambacho tunaenda kukiona Sioni madhara moja kwa moja ya Adel Amrouche kutokuwa kwenye kikosi na kuonekana kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikapungua.
Asante sana Daniel, wenyewe wanamuita Super D. Hii ni Talent TV. Asante kwa wewe ambao umekaa na sisi kwa takriban dakika chache hizi. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Nyuma ya kamera alikuwepo Ngamia Joe Mbumi akihakikisha kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Tukutane tena kwa wasaa mwingine. Langu jina Ali Mshana kwenye mitandao ya kijamii. Chao.